Tie neno kwa ndugu yetu basi wa Mtwara. Jana naona amefunga ndoa.
Nani Makonde? Chomo. Chomo huyo.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ah, ni jambo la heri pia, so unaelewa? Yeah.
Kwa nini unacheka unasema
Imefurahi tu kuona ndugu yangu naye akapata mwenza ambaye alikuwa kilio chake ni muone naye alipitiliza akalia sana. Kwa hiyo faraja yake ipo karibu yake sasa hizi unyama ni.
wewe ungefanya kama mambo alipokuwa analia kwa mwanamke?
Ah, nategemea maana unaweza kusema nisingefanya. Kumbe kuna sehemu utanasa hivi unajikuta mwenyewe yani tena unaweza ukata ukashangaa unamzidi yeye afu kaonekana mweu. Lakini kumbe uhalisia umebaki hivyo.
Okay, wewe ushai kunasa?
Ah, mimi sijai kupenda. Eh, serious.
Uje?
Sijai kupenda. Yaani ile kiasi cha kusema eti cha kunasa. Hapana, nataka kudanganya tu ile. Kwenye maneno unaweza ukamwambia ila ile kimoyo moyo yani nyama eti moyo. Ah, bado yani bado.
Au okay, uko kwenye mahusiano sasa hivi.
Niko single Mnyamwezi, niko single shombe shombe.
Ni muda gani sasa uko single?
Miaka kama 8 hivi. Niko single miaka kama 8 hivi.
Ni muda gani? Mara ya mwisho kuwa na mwanamke ilikuwa mwaka gani? Ilikuwaje? Na ilikuwa wapi?
Ah, mwanangu unaweza kukutana naye hata jana, juzi, inawezekana nimekutana naye, lakini mimi niko single.
Okay, mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano serious labda mko miaka miwili, mitatu. Achana nao kukutana mtaani. Jana umepita.
Miaka 2, miaka 3.
Ndio. Hapo ya muda mrefu ulidumu naye ilikuwa mwaka gani?
Kipindi naitwa Asmani sijui vile.
Kipindi unaitwa?
Asmani.
Ilikuwa wapi?
Si hapa hapa DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya.
Ilikuwa unaweza ukashare labda experience na sisi.
Alikuwa kama mwaka tu hivi. At least hivyo.
Wakati unafanya biashara.
Nikataka nilikuwa hapo Mwenge hapo kati hapo mjini kati Mwenge hapo.
Mtoto akakuelewa?
We?
Mtoto alikuelewa vizuri. Au alikuprovoke?
Sasa nashindwa kunielewa mimi mwanangu sema najichumia Zambia. Yaani watoto wenyewe wakiniona tu Mnyamwezi wanamlambia lambia. Inaona hii jamani hii. Mimi shombe shombe hapo mimi namwaga kujilia wewe tulie mimi sinaga mbwembwe yani.
Sasa kuna ule achana naye.
Sasa mambo alikuwa mengi unajua kwa ndio hivyo mambo akawa mengi tu hapo tena yani.
Au baada ya kuwa star ukajulikana ukakata biashara. Ukajiona umepata thamani.
Sasa kujua mfano za mambo akawa mengi. Mambo alikuwa mengi sana kiasi yani kama una kilo 2 alafu unabebeshwa tena mzigo wa kilo 100 hivi. Kwa hiyo unakuta mambo ni mengi sana, mambo ni mob sana ni.
Okay. Aje kukutafuta tena.
Ah, na sisi hata mwenyewe sijalijiongeza. Alijiongeza. Akaona huyu saizi huyu siwezi kumpata kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo alichill tu. Sio kuweza kunitafuta tafuta tena na mimi kipindi kile nilikuwa nakaa Vingunguti si nikahama, unajua zile. Kwa hiyo unakuta ni na namba nikabadilisha, ni vitu vingi vingi vikatokea kwa hiyo ambavyo sijui kama aliweza kunitafuta sikumbuki.
Okay. Sasa hivi unatamani kuingia kwenye mahusiano.
Sasa ni hapo natamani kwa sababu niko single.
Kwa nini wewe unahisi aje?
Hapana mambo mengi yani sasa nini bwana muda. Hamna sana kuna zile nani zile zile. Sasa tuanze kuna nini kwanza kupeana majukumu mengi hapa.
Wewe mwanamke, kuwa na mwanamke ni kama wajibu wako kama mwanaume.
Inajulikana lazima tuoe. Muda ukifika taoa.
Ndio nauliza kwa sasa hivi unatamani kuingia kwenye mahusiano.
Sasa hizi kwanza hapa mambo mengi huu mwaka inabidi kwanza nifanye marevolution ya kutosha kwanza kwa sababu nakuja na muziki mnene ambaye muziki hii dunia yenyewe kesho itasema afu sitaki tena nani, sitaki tena maswali yani.
Hongera sana Harmo Rapa, na labda watu wanataka kufahamu dili limekujaje na kwa nini muda huu, kitu gani ambacho watu wamekiona kwako special sana.
Kwanza kabisa ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu unajua. Ya kwa sababu inapokuja dili kama hili, kwa nini labda alikuja jana au juzi, lakini leo kama hivi ilishatangazwa rasmi kwa balozi, imekuja dili, unajua kwa sababu ni baraka za Mungu pia, ni kwamba yes, unajua kuna watu wengine sometimes unajua si wengine ni wapole sana, japo watu hawatujui yani, unajua ile so watu kama wale ambao watu wanapiga piga sana makelele sana mtandaoni nini, unajua. Kwa hiyo watu wengine tuna chill tunapoa. Yes, na madili kama haya haiwezi kuja tu bora ati anaenda tu iradi tu mtu kwa sababu unapiga piga kelele tu unabatuka batuka tu unajua ile. Yes, na kwa yanakuja kwa watu smart, watu ambao handsome boy yani ile, so unajua ile.
Smart, handsome boy. Unajua ile lazima pia handsome boy vutie vutie.
Yeah. Yeah.
Sasa unakaje kwenye tangazo la mtu afu uvutie?
Yeah.
Ya hivyo. So
Okay, sawa. Watu wengi wanamuona
hata smart ya akili, unajua mimi na akili sana, na smart wa akili, mawazo ya hivyo.
Okay. Sawa. Watu wengi wanamuona Harmorapa kama mieyusho fulani mitandaoni, ni mtu wa kutafuta attention, mtu wa kutafuta kiki, lakini hii imekuja na hii ni kampuni ya rangi ambayo iko official sana. Labda watu ambao wanahisi Harmorapa ni mieyusho sana na hawezi kupata labda madili, ni nini ambacho wewe unatamani sana kuambia?
Kwanza kabisa niseme hata hii kuwepo balozi ambassador kwenye kampuni ya Adidas Paint, unaona, ambaye jambo kama linajirudia kwa sababu nishakuwa balozi ambassador wa makampuni mengine tofauti yaliyopita nyuma. So kwa hiyo ni kama nilivyosema, ukiwa smart huwezi kukosa michongo kama hii, unajua. Na wengi pia ambao wananichukulia poa, mimi naonaga kwa sababu watu wanaishi kwa kukariri. Unajua Bongo sometimes tunaishi kwa kukariri. Sometimes unaishi kwa kukariri, lakini sometimes inabidi kuna maisha, unajua. Yes, kuna maisha pia, tuna watu wanategemea, wazazi, ndugu, unajua zile. Wengine tuna familia, yani unajua ile japo hatujui maisha yaende. Kwa hiyo lazima unafanya vile sometime au inatokea vile vile. Kwanza imetokea automatic tu kwamba mimi nimetoka tu imetokea vile, lakini mimi nafanya muziki serious, niko smart bro, mimi nimekutana na watu tofauti tofauti katika engo tofauti. Mimi mtu ambaye nimekaa naye live hivi hawezi kunijaji. Kwanza mimi hawezi kunichukia. Na kuna watu mimi nishakutana nao bro, alikuwa ananiambia nilikuwa nakuchukia wewe, yani kisenge, sijui unajua zile. Nilikuwa nakuchukia kinyama, lakini alipoona live ile akaona mbona unamchukia bure tu, kumbe unajichumia dhambi maskini kijana wa watu, yani afanani na vile unavyomchukia au unavyomfikiria yani. Yeah.
Sawa. Kwako wewe ni kweli huwaga unafanya kiki?
Mimi sifanyi kiki, kiki zinanifuata. Mimi sifanyi kiki. Yeah, mimi sifanyi kiki, kiki zinanifuata. Unajua kiki zinanifuata. Afu pia hapo hapo kwamba naweza nikasema kwamba watu ndio wanafikiria hivyo kwamba mimi nafanya kiki, nafanya kiki. Kwamba hata siku inaweza ikatokea bwana unatangaza msiba wa Harmorapa, kweli afu nimekufa, watu wanasema huyu aba kiki tu. Kwa hiyo siwezi kufanya kiki au kutengeneza kiki. Hivyo ukiona kitu kimetokea ujue ni kweli. Sasa ukiwa unapinga pinga sawa, lakini mimi sidhani kama ina maana sana.
Okay. Juzi tuliona video zako zinasambaa mitandaoni zikikuonyesha sorry, umekatwa kidole kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo vinavuma sana mtandaoni kwamba Zimbabwe sasa watu wanauza vidole vya miguu, na tukakuona video zako zinasambaa kama umeuza vidole.
Adidas Paint.
Okay, tuambie hii labda mashabiki za
Adidas Paint, colors, Adidas Paint, colors, Adidas Paint, colors.
okay, so ulikuwa unaitengeneza ili kwa ajili ya kupata ubalozi.
Hapana, hapana, mimi kwanza niseme kwenye kampuni ya Adidas aliwahi kunicheki toka miaka 3 nyuma. Umeelewa?
Hujanijibu swali langu.
Ndio tunakuja. Kampuni ya Adidas aliwahi kunicheki toka miaka 3 nyuma, sema haikuwa rasmi kama ilivyokuwa leo. Na mwaka huu pia alinicheki miezi miwili nyuma. Nikakutana naye tukaongea, kwa hiyo tu ipo kwenye mipango. So unajua kila jambo lazima liwe na mipango step by step. So kuhakikisha huwezi kukurupuka kwa sababu ni kampuni. Kuna kwenye kampuni kuna watu makini, kuna utaratibu wa maandalizi. Yaani unajua ile huwezi kusema eti tukakucheki leo leo leo. Hapana, unajua. So kwa hiyo kwa mwaka huu na miezi miwili nyuma toka nicheki, ila mwaka juzi ile kama nikwambia ilibidi tufanye toka mwaka juzi, ila kuna vitu vikawa vimeingiliana na nini, so hivyo. Kwa hiyo sio kwa ajili ya mimi, siwezi kufanya kitu eti kwa ajili ya kwani nilijua au nilijua kwamba inakuja Adidas nini nini. Siwezi kusema kwamba nilikuwa najua au naweza nikafanya kitu hiki eti nipate labda ubalozi au nipate sijui nini. Hapana. Mimi ikitokea imetokea, isipotokea tunaendelea na maisha, unajua hivyo.
Sawa, uko low key sana, ni mtu ambaye uko kimya kwa sasa hivi na hatukuoni kama zamani ya Harmorapa alikuwa na vitu vingi mtandaoni, lakini umepata ubalozi. Ni siri ni nini? Na wamekwambia wamependwa nini?
Cha kwanza unajua ukimzungumzia Harmorapa ni unamzungumzia pia ni mtu tayari ambaye famous ajulikana, na sio kila mtu ambaye famous anaweza akapata ubalozi, au sio? Lakini kwamba ushawishi, unajua zile Wezi mtu kurupuka tu mtu akaini akanani hivyo kwa mtu ambaye hata huna ushawishi, kwa sababu mimi kipenzi cha Tanzania mnyama, sina kelele, sina mambo mengi, unaona. Kwena akawa na imani kwamba na uwezo wa kutangaza Leaders Paint ikafika mbali, unaona. Kwa hiyo ameangalia vigezo vingi sana ni ambavyo wewe wenyewe zaidi ndio wanavijua kiundani zaidi. Yeah.
Sawa. Kuna kipindi moja ya kitu ambacho nitamani sana kujua kutoka kwako. Kuna kipindi ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na Alikiba. Tuliona hata wakati anachukua tuzo. Yes, wakati anachukua tuzo ulienda mpaka airport ukampokea pale. Ulimpa t-shirt eh?
Au nawe nikuvulie Adidas?
Ah, no, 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 no.
Eh? Ah, kangu wewe sema.
Ah, no, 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 no. So,
Usidida, wewe nimpe t-shirt tena 10.
okay, nitazichukua baadaye. Tulikuona ulikuwa na ukaribu huo, labda watu wakahisi utakuwa ni unafanya labda kazi kwa sababu wewe pia ni msanii, mkakutana tena Chato I think, nakumbuka pia ukaribu wako na Alikiba ukoje, na waga mkikutana mnaongea nini?
Yeah. Ah, bwana, ukaribu wangu mimi nao. Yo, papiri. Kiba, King Kiba. Yaani ukaribu wangu bwana, mimi siwezi kuelezea sana, ni kukutana kweli, tumekutana sehemu kibao kama ulivyosema Chato, wapi wapi, unajua. So lakini ni vitu vingi vitakuja bwana. Hiyo ni ndugu yangu, damu yangu, anikubali. Yaani ndio kama nilivyokuambia, ukinichukia unapata dhambi tu.
Waga nakwambia nini?
Sasa kama King Kiba mfalme mwenyewe anichukia ananipenda, we nani yani?
Mkikutana nakwambia nini?
Eh?
Mkikutana naye
Anafurahi tu kumuona Shombe Shombe. Sasa unafika shindwa kufurahi kumuona Shombe Shombe naye.
anafurahi, anakwambia nini?
Tupiga story tofauti tofauti kwa sababu tumekutana muda mwingi pia kwa huu mwaka huu, kwa mwaka huu sijawahi kukutana nao. Ila kwa kipindi ambacho tumekutana, unajua story zinakuwa nyingi, huwezi kuzimaki zote. Lakini nakumbuka hapa ni msanii, anasema hapa ni wewe ni msanii japo wabongo hataki kuamini. Anasema ni msanii kaza. Na atanipa collab day one.
Umeiomba?
Mimi Kiba kumwomba collab kwani imeanza leo?
Umeomba?
Kitambo. Yeah, lakini nihisi muda tu hujafika. Ya umri ukifika watu wataona kazi.
Okay, sawa.
Yeah.
Juzi kwenye swala la siku ya baba duniani tulikuwa umeshare baadhi ya picha, zilikuwa picha tatu, ya kwako, ya Amba Lulu pamoja na mtoto, ukaandika Happy Father Day. You remember?
Hapana. Hapana. Mimi akaunti yangu ipo mpaka leo. Ipo.
Yaani ulishare kwenye Insta story.
Hapana. Siwezi kufanya hicho kitu.
Uliweka status. Mimi si namba yako nani?
Siwezi kufanya hicho. Namba yako?
Namba yako mimi sina.
Mimi mbona yako simu?
Usinikatae bwana.
Sina. Ali, sina yako yako Ali.
Usinikatae.
Lakini sidhani kama bwana. Mbona nataka unisingizie ni Onyesha Bongo angeiona mambo ya amba.
Sio sasa uliweka.
Sikumbuki yani.
Sasa
Kwamba nilisema
uliandika Happy Father Day alafu ukashare zile picha tatu.
picha tatu.
Yes.
Ah, mimi si unanifananisha. Wewe si unanifananisha.
Labda kwako inapokuja swala kama kiki hizi, watu wanasema inafanya kiki, anafanya nini? Mimi nataka kujua kwako waga mpokeo ukoje? Unaipokeaje? Waga unaumia? Waga nakutaji, unafurahi au nini?
Mimi?
Ukisikia watu wanasema ah, mara mtu wa makiki sana yule.
Ah, naona normal tu, si kama maisha mengine tu mtu ukiona ukiniambia kwani inachozuru nini? Ila unajua kuna nilivyoanza nilivyotokea mpaka hivyo. Kwa hiyo unakuta vitu siwezi nishavizoea, ongea ongea hivyo nitukane sifanyeje, mimi I don't care.
Kitu gani ambacho waga
Siwezi, hamna kinachoniumiza. Ya, yani hamna kinachoniumiza kwa sababu mimi nishakutana aina yote ya matusi, nishakutana aina zote za kashfa, nishakutana aina zote za dharau, nishakutana kama hivyo maneno tu ya kejeli kejeli. Kwa hiyo nishazoea, yani watu ukisema napenda kiki, mimi fresh nacheka na furahi, sometimes nakupotezea hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.